Nilikuwa nafundisha hapo katikati habari ya kumtolea Mungu kwamba siku hizi fuatilia hata utoaji wa watu wengi ni kejeli tu. Yale Mungu aliyoyafanya kwetu, ritani yake tunachomrudishia Mungu ni cha ajabu. Siku moja nikasema usiwe na maisha kama ya muwindaji. Wangapi wanawafahamu wawindaji? Umewahi kuwinda? Wengine tumewahi kuwinda. Muwindaji ni mtu wa ajabu sana. Muwindaji mtu wa ajabu kweli kweli. Muwindaji anapokwenda kuwinda anatumia wingi, yaani yeye na mbwa wanaenda wapi? Kuwinda. Utasikia tunaenda kuwinda, yaani yeye na mbwa. Akifika kwenye windo, akifika huko kazi ya kuwinda anayeachiwa mbwa, yeye anageuka mhamasishaji. Yeye ndo anaanza kamata, shika, mbwa anakimbia. Spidi yote ya mbwa kufukuza mnyama, anaamini siku akikamata yule mnyama watakula nana na baba yake na huyu anayemtunza na huyu aliyekwenda kuwinda wote. Kwa hiyo mbwa anapita kwenye miiba, anapita kwenye makorongo, mwindaji anachagua njia za kupita. Kazi yote amemwachia mbwa. Shika, kamata. Mbwa akifika pale akakamata mnyama pa, kuna kamulio anakolia kumwashiria kwamba tayari. Anapiga kamulio fulani hivi. Kwa hiyo maana yake mwindaji anajua tayari. Anaenda pale na kifimbo. Akifika pale, wa kwanza kupigwa sio mnyama, ni mbwa. Anapigwa mbwa, toka. Mbwa anasema jamaa kakosea au amekusudia. Anashangaa kifimbo cha pili, toka. Anasema aya, kwa hiyo kumbe amekusudia. Mbwa anaachia mnyama, anakaa pembeni. Jamaa ndo linamalizia mnyama, linachukua mnyama, linaweka begani. Kiswahili kimebadilika, sio tumetoka, nimetoka kuwinda. Mbwa hayumo kwenye mahesabu. Mbwa asimkaribie tena. Akisogea karibu yake anasema toka. Mbwa anarudi nyuma, lakini usawa wake, kwa sababu anajua kazi aliyoifanya. Wanaenda mpaka nyumbani. Mwindaji anamchuna mnyama, anachuna vizuri, anabanika, anaanza kumchoma mbwa, anakaa usawa wa mlango kumkumbusha akumbuke mbio zake, akumbuke alivyopita kwenye miiba, akumbuke kazi aliyoifanya, asije akamsahau. Jamaa linachoma mnyama, mbwa akisaka kusogelea linamfukuza, toka. Mbwa anarudi nyuma, lakini usawa wa mlango, anasema hatoki mtu hapa, kazi niliyoifanya ni kubwa mno, usije ukanisahau. Jamaa linachoma nyama mpaka inaiva, linaanza kula. Mwindaji alivyo na roho ya ajabu, anaanza kula yeye. Wakati mfukuza mnyama alikuwa mbwa, mkamata mnyama alikuwa mbwa, wa kwanza kushughulika alikuwa mbwa, yeye ndio wa kwanza kula. Sasa anakula minofu yote, anatafuna mpaka mifupa iliyo laini, inamshinda ile migumu. Mbwa yuko pale tu anashuhudia, anapanda naye, anashuka naye, anapochukua kifinyango anapanda naye, anashuka naye, anajaribu kumkumbusha kwamba kumbuka, anatikisa na mkia. Jamani, namwambia toka. Mbwa anarudi nyuma, lakini usawa wa mlango. Ungemsikia mbwa maneno anayoongea pale. Bahati nzuri ni kwamba hatuwezi kusikia lugha za wanyama. Yawezekana anasema, Mungu, kazi yote niliyoifanya, jamaa anakula na mwangalia hivi hivi, kazi yote niliyoifanya, jamaa linakula steki zote na mifupa. Ile mifupa iliyomshinda ndo aibu inamshika kwamba nilienda na nani? Na mbwa. Ndo anasema okay, mbwa njoo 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 njoo. Ndo anamrushia ile mbwa, hana kisirani.